Huku.
Ehe.
Kwa sababu nikiangalia kwa mfano, mimi niko na hiyo movie kwangu na ninaangalia na nikisoma Bible inaendanisha pamoja.
Ehe. Ndio maana nimekuambia hivi, unaona zile vitu zenye zinaigizwa pale, eh? Ni kweli ya ukweli 100%. Lakini yule mwenye unamuona pale kwa movie sio Yesu. Yule Yesu mwenye unamuona kwa maandiko ndio wa ukweli.
Kwa hivyo huyu Yesu hata hakuwa anakaa namna hiyo
Wewe uliona sura ya Yesu
kwa movie, lakini
na ukaamini ni yeye?
nikaamini ni Yesu,
Zile vitendo zinatendeka pale kwa movie ni zile zenye Yesu alipitia. Lakini yule mwenye unaona kwa movie sio Yesu, ameigiza kwa nafasi ya nani? Ya Yesu.
kwa sababu naangalia mpaka ule jamaa anawekwa kwa kaburi, tena anatoka anafufuka, anaambia Mariamu ni mimi.
Najua ndugu yangu ni kama unielewi.
Nimekuelewa bro.
Na kama hutanielewa, sijui ulikuwa unataka nikueleze vipi. Sasa mwalimu wangu, si hata wimbo ndio hiyo imewekwa hapo.
Naam.
Sasa nasema hiyo ndio hiyo picha, si ndio?
Naam.
Sasa hebu rudisha hiyo picha, rudisha tu vile umeanza. Simamia hapo. Hawa waimbaji ndio waliimba hiyo wimbo. Na walipokuwa wanaimba, waliimba story kuhusu Yesu chenye kilikuwa kinatendeka katika mambo ya Biblia. Lakini wakatrace, wakaingiza, wakatumia picha ili mtu anapoona. Unajua watu siku hizi wanaamini kwa kuona, si hata kwa kusoma. Hii kitu yenye unaona ukisoma kwa maandiko iko hivyo, lakini haimaanishi kwamba huyu mwenye unaona kwa picha ni Yesu. Hata ile wakati yenye Yesu alikuwa anasulubiwa hakuna kamera. Kwa sababu kamera ya kwanza I think ilikuja si 18 that something. Na Yesu amekuwa 31 AD. Sasa hii story zimekuja zikajengwa kulingana na maandiko. Yesu wakati alikuwa anaponya, wanaweka hiyo picha akipo, lakini sio yeye, kuna mtu ameigiza kwa nafasi yake tu. Si kama tumeelewana ama bado kuna shida. I think unabii, mwalimu wa unabii karibia ama umemaliza, si ndio? Uko sawa? Kama uko sawa, mimi sina budi mwalimu wa unabii kama uko karibu na ukaribishwa pate kuendelea na kipindi. Mimi nimeongea sana tangu saa 10 mpaka saa hii. Naona kama, lakini kabla ya mwalimu wangu, kabla ya hiyo ngoja kwanza, naomba hivi. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Unajua Wakristo wanafurahi kwa kile kitu tumeona. 1:22 Yakobo, mwalimu wangu.
Inasema katika kitabu chile cha waraka wa kwanza wa
Ehe. Mwalimu 1:22 Yakobo. Usisumbuke na mambo mengine. Mwalimu wangu, maiki imeleta mtafaruku.
Inasema hivi: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiliaji tu,
Twende. Iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji.
wasikiaji tu,
Yaani watu wakuwe watenda.
watendaji
Sasa ninaomba hivi, muwe watendaji wa neno.
wa neno.
Ili ndio huu ujumbe iendelee, mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Lazima karama hii na karama yenye tuko nayo hapa ni ya jenereta mafuta na kulipa vyombo vyenye tunawe. Tafadhali wa Kristo naombeni mtuwekee tu hapa shilingi ya kuweka tuko jenereta mafuta na nini na mahali penye tunaweka vyombo hapo tu. Mkifanya hivyo hapa tumaduki. Na tuliwaambia hii kiwanja tulipewa mpaka Yesu arudi. Tulipewa mpaka Yesu arudi. Simkuja haraka haraka nikaribishe mwalimu wa unabii. Tafadhali tu tunaomba kwa roho ya ukunjufu, hatuwalazimishi. Hii ni ujumbe, ni yenu, hii si yetu tafadhali. Kwa sababu ingekuwa tunajihubiria sisi, tungekaa kwa nyumba na familia zetu tusome Biblia. Lakini kwa vile Yesu alisema hivi, mwalimu wangu, kwa vile Yesu alisema 5:14 kitabu cha Mathayo, alisema hivyo, soma usikie.
Naam. 5:14.
Kitabu ni cha Mathayo.
Pumzi ya Mungu inasema hivi katika 5:14 inasema hivi, pumzi ya Mungu: Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Twende Mathayo. Soma.
Inasema hivi, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Soma. Hii nuru ya ulimwengu. Ehe, twende.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Hii nuru ya ulimwengu.
Twende.
Inaendelea kusema
Ndio.
wala inasema hivi,
Soma.
wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango,
Watu hawawezi wakawasha taa tena waiweke chini ya pishi, bali wanafaa waiweke juu ya kiango.
bali naye yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Yaani lazima ukiwa na ukweli usikae na huo ukweli, bali lazima utangaze huo ukweli ili watu wengi waweze kufahamu hiyo kweli. Lakini huwezi pata ukweli ukakaa nao peke yako ati ndio ujifaidi mwenyewe. Hata sisi hatujakaa na hiyo kweli, tunakuja tunaipeperusha hapa, tunawajulisheni nyinyi ili nanyi muweze kuipokea. Kwa hivyo lazima tuendane na maandiko. Msomaji, 8:4, kitabu ni cha Methali.
Naam. Kitabu kile cha Methali
Soma haraka.
8:4 inasema hivi, pumzi ya Mungu katika Methali 8:4 inasema enyi watu nawaita ninyi,
Ndio. Soma. Enyi watu, enyi watu nawaita ninyi,
na sauti yangu ni kwa wanadamu.
na sauti yangu ni kwa wanadamu. Kwa hivyo sauti yangu ni kwa nani?
Inaendelea kusema kwa wanadamu.
Nyinyi muko mbali, mnaweza kukaribia. Nyinyi muko mbali, karibieni ili tuweze kuingia kwenye unabii wa Biblia. Msomaji, nisaidie 1:20 Methali.
Naam. Kitabu kile cha Methali 1:20 pumzi ya Mungu inasema hivi, hekima hupaza sauti yake
Twende na iseme, hekima hupaza sauti yake katika njia kuu,
katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja.
anatoa sauti yake katika viwanja, jinsi hekima ametujalia, na sisi tunatoa sauti yetu kwenye viwanja vya Nairobi.
Inaendelea kusema
Hainasema 1:20.
Ndio.
Kitabu cha Methali.
Twende soma.
Hekima kupaa sauti yake katika nchi kuu, kutoa sauti yake katika viwanja, kulia penye mikutano mikubwa ya watu,
Twende. Ndio. Kulia penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuingilia malango.
mahali pa kuingilia malango, ndani ya mji, ndani ya mji hutamka maneno yake.
Ati ndani ya nini? Ndani ya mji hutamka maneno ya nani?
Hekima inasema, niangalie, iko sawa mwalimu wangu.
Twende. Ndio. Barikiwa sana. Kwa hivyo ndani ya mji lazima pia sisi tutamke maneno ya nani?
Hekima.
Ya hekima. Weka hiyo.
Habari za mwanamke mmoja aliyekutana na Yesu kwenye kisima cha Yakobo bila kujua. Yesu akamuomba maji ya kunywa, kwani ana kiu. Akamjibu, Myahudi na Msamaria hawapatani. Yesu akamuomba maji ya kunywa, kwani ana kiu. Akamjibu, Myahudi na Msamaria hawapatani. Yesu akamwambia mwanamke, ungejua wewe akuombaye hayo maji ya kunywa, usingekataa, maana yeye anaweza kukupa maji ya uzima, chemchemi ndani yako ibubujike, utaona kiu, maana yeye anaweza kukupa maji ya uzima, chemchemi ndani yako ibubujike, utaona kiu. Yule mwanamke Msamaria Akamwambia Yesu, naomba unipe hayo maji ninywe, nisione kiu. Yesu akamwambia akamlete mume wake kwanza. Yule mwanamke akamwambia Yesu, yeye hana mume. Yesu akamwambia, umesema kweli, kweli huna mume, wanaume watano umekuwa nao, uliye naye si wako. Siri za mwanamke zikajulikana. Akashangaa sana, akakimbia mjini kuwaleta watu wamuone Yesu. Umewahi kukutana na Yesu mahali popote akakwambia umpe moyo wako, akubadilishe, akupatie hayo maji ya uzima, uzima milele, chemichemi ndani yako ibubujike, utaona kiu, akupatie hayo maji ya uzima, uzima milele, chemichemi ndani yako ibubujike, utaona kiu. Usimjibu Yesu kama yule.
Haya. Asante kwa wimbo mzuri huo. Msomaji,
Naam mwalimu wangu.
nisaidie, kitabu ni kile cha Isaya, sio Isaya, Zaburi 95 mstari wake ni wa 6.
Inasema bibi Zaburi 95 mstari wake ni wa 6.
Ndio 6. Twende.
Inasema Biblia, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Barikiwa. Njooni tuabudu, tusujudu, tuombe. Tuanze. Baba yetu na Mungu wetu, tunalishukuru jina lako na tunasema ni asante, ni kwa sababu ya fursa hii. Sifa na shukrani na zikurudie. Tuongoze, tuelekeze na utusamehe dhambi yote na makosa yote ambayo tumefanya kwa kujua na kutojua, ili tuweze kuandamana pamoja nawe. Tunaomba nguvu zako ziweze kushuka ndani yetu, ili tuweze kufunua yote yaliyo kweli na kusema yote yaliyo kweli. Tuzingire kupitia malaika wako watakatifu na utulinde mpaka tamati, na ni kupitia jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu tunaomba.
Amina.
Amina. Kwa hivyo kuna watu leo wameweza kudanganya watu kupitia kwa ibada ama kupitia katika nyumba za ibada. Msomaji, kwanza nisaidie Wakolosai 1 mstari wake ni wa 23.
Naam. Oh, Wakolosai 1 2:23 Biblia inasema, kitabu cha Wakolosai inasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima ndani yanaonekana kana kwamba yana hekima
2:23 Biblia inasemaje? Hiyo mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada.
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe
Kwa hivyo kuna ibada leo ambazo ni za kufanywaje?
za kutungwa.
Kuna ibada leo ambazo ni za kutungwa, na ibada hizo sio za Mwenyezi Mungu. Maana ibada ambazo si za Mungu, hizo ibada ni za kutungwa. Wagalatia 1, soma mstari wake ni wa 6.
Kitabu ni cha Wakala 6:1 mstari wake ni wa 6.
Twende.
Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi
Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi
yeye aliyewaita katika neema ya Kristo
yeye ambaye aliwaita katika neema ya Kristo.
na kugeukia injili ya namna nyingine, kugeukia injili ya namna nyingine, kugeukia injili ya namna nyingine.
Ati nakufanyaje? Nakufanyaje? Kwa hivyo leo kuna ibada ambazo si za Mungu, ni ibada za kutungwa kama hii. Uko na video hii? Weka.
Weka pause. Ati maandiko yamesema watu wameugeukia injili ya nini?
Ya namna nyingine,
Na ibada kama hizi ni ibada za kufanywaje?
za kutungwa.
Yaani hizi ni ibada ambazo ni za kutungwa, na hao ni watu wako ndani ya kanisa, yaani wako na viongozi ambao wamewaambia wajitungie ibada kama hizi ambazo haziko ndani ya maandiko matakatifu ya Mungu.
Mwalimu wangu, naam,
Msomaji, kwanza nisaidie 1:9, kitabu ni cha Yeremia.
1 mstari wake ni wa 9.
Yeremia anasemaje?
Nabii Yeremia anasema ndipo Bwana akaunyosha mkono wake
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake
akanigusa kinywa changu.
akaniguza kinywa changu, akamwambiaje?
Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Twende soma 10.
Inasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Angalia, angalia, leo nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme zote za ulimwengu, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza.
na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda, kujenga na kupanda
Ati ili kufanyaje? Kwa hivyo Yeremia alipewa mamlaka yote duniani ya kung'oa na kubomoa na kuharibu, ili kujenga na
na kupanda.
Hivyo hivyo ndivyo Mungu ametuagiza tufanye, yaani tubomoe ibada zote za uongo, tuharibu ibada zote za uongo ili tujenge za kweli, na ili tuwefanye nini?
Tupande.
Tupande, yaani msingi wa kweli ama ibada ya kweli iliweze kurejea katika njia zake. Lakini leo watu wameweza kuharibu mpango wa Mungu, wakaweza kuweka mambo ambayo ni ya ibada za kujitungia. Msemaji, tumeona watu wanapiga tarumbeta.
Mwalimu wangu, Kabisa
Kitu ya kwanza weka hii kwanza ndio tuteremuke vizuri Hao ndio hawa.
kabisa.
Yaani hawa ni watu wa kanisa.